Na kuweza kumuunga mkono Maalim Seif pale tu alipotangaza jahazi ambalo tutaendelea nalo na safari ambayo ni ACT Wazalendo. Sote tunafahamu, Watanzania wanafahamu, Wazanzibari wanafahamu na dunia inafahamu kwamba Pemba ilikuwa ni ngome ya chama cha wananchi CUF ambayo Maalim Seif alikuwa kiongozi wake. Lakini leo tunavyozungumza sasa, Pemba ni ngome ya chama cha ACT Wazalendo ambacho Maalim Seif ni mwanachama wake mwenye kadi namba 1. Sisi tunawapokea na tumewapokea na tutaendelea kuwapokea kwa mikono miwili. Mjisikie mpo nyumbani bila matatizo yoyote. Mjisikie mmehama jahazi moja kwenda lingine kuelekea kufikia malengo yetu, malengo ya Watanzania na malengo ya Wazanzibari ambayo yote sisi sote tunayafahamu. Jambo ambalo ningependa kulizungumza leo kidogo, Pemba ni alama ya mapambano ya kidemokrasia katika Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa mara nyingine tena mmetuonyesha kwamba wananchi wa Zanzibar, wananchi wa Pemba hamuyumbi wala hamuyumbishwi. Msimamo wenu ni msimamo thabiti, ni msimamo madhubuti, na hii ni fundisho kubwa kwa Watanzania na Waafrika wengine wote kwamba hata lifanyike nini, wananchi wakiamua kuwa na imani na shabaha ambao wanaitaka, wakiamua kuwa na imani na kiongozi wanayempenda, hata iwe nini hawawezi kutetereka. Na Pemba mmeonyesha hivyo, Zanzibar mmeonyesha hivyo. Wananchi wa Zanzibar na hususan wananchi wa Pemba, mmepita kwenye hilaki na mateso mengi sana. Historia ya mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu haiwezi kuandikwa bila madhila ambayo wananchi wa Zanzibar wameyapitia tangu mfumo wa vyama vingi umeanzishwa, tangu demokrasia nchini imeanza. Nina hakika kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, inshallah, malengo yetu sasa tutayatimiza kupitia chama hiki cha ACT Wazalendo. Nataka niwahakikishie kama kiongozi wa chama hiki ya kwamba mimi pamoja na wenzangu wakiwemo wanachama waandamizi walioingia baada ya kuwa tumeamua kuingia kwenye jahazi hili jipya, nataka niwahakikishie malengo, shabaha na matamanio ya Wazanzibari katika kusaka haki, katika kusaka demokrasia na katika kutaka muungano wenye usawa, muungano wa haki, tutauendeleza na Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu, tuendeleze na tuendeleze kupaza sauti. Tayari Tume ya Jaji Warioba ilikwisha fanya kazi, imekwisha toa mapendekezo ambayo Watanzania wengi waliyaunga mkono kabla ya CCM kuyavuruga, na ule ndio msimamo ambao tunakwenda nao.
Tutaanzia pale ambapo tume ya Jaji Warioba ilipoishia, kuhakikisha Watanzania wa pande zote mbili za muungano wanapata muungano ulio wa haki, muungano wa usawa, muungano ambao mmoja hamnyonyi mwingine wala mwingine hamkandamizi mwingine, muungano ambao utaleta nafuu ya wananchi wa pande zote mbili. Ninafahamu hali ya kiuchumi ya Pemba, ninafahamu. Na jana jioni nilikuwa naongea na Maalim Seif, namuuliza baadhi ya mambo ambayo siyaelewi, siyafahamu, sababu nimeambiwa kutoka Pemba bandari za kaskazini kule ya Wete kufika Mombasa, wakati mwingine kama hakuna upepo ni masaa mawili matatu tu. Kauliza, tuko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Afrika Mashariki ni soko moja. Ni kwa nini Mombasa haijaunganishwa na Pemba? Nikapata majibu ya kwamba Chama cha Mapinduzi hakitaki Pemba iwe na maendeleo makubwa ya kiuchumi. Ni wajibu wetu sisi kuchukua fursa ambayo tayari ipo ndani ya mkataba wa Afrika Mashariki kwa kuhakikisha ya kwamba tunapambana, tunashika serikali ya Zanzibar ili tutumie mamlaka yetu ndani ya serikali ya Zanzibar kuunganisha Pemba, kuunganisha Zanzibar na Dar es Salaam na Tanga na Mombasa, ili uchumi wa kisiwa hiki uweze kukua kama ilivyo visiwa vingine. Maalim ameongelea hapa kuhusu Singapore, na mlielezwa sana kuhusu Singapore wakati wa uchaguzi. Singapore ni ndogo kuliko Pemba, lakini kwa kuwa ilipata viongozi wenye maono. Tena Singapore ilikuwa na hali mbaya kuliko Zanzibar kwa ujumla wake, kwa sababu ya muungano wake ulipovunjika na Malaysia, ikabaki yenyewe. Viongozi wakatengeneza mikakati. Leo Singapore ni moja ya nchi tajiri sana katika dunia. Imetoka dunia ya tatu masikini, ilikuwa ni kijiji cha wavuvi. Leo ni nchi yenye maendeleo makubwa sana. Sisi tuna soko lote hili kubwa ndani ya Afrika Mashariki. Unachozalisha Pemba kinaweza kuuzwa popote, iwe Rwanda, iwe Uganda, iwe Burundi, iwe Kenya, iwe South Sudan. Lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina nia ovu, hakitaki kione wananchi wakijiendeleza, na sisi tutaendelea kupambana kuhakikisha tunashika nafasi ya kuweza kuongoza, na namuomba Mwenyezi Mungu awape uhai zaidi, waone yale ambayo tutayafanya, wapate aibu ya miaka yote hii 55 ambayo wamekalia wanaongoza umaskini badala kuongoza utajiri wa wananchi wetu. Tumekuja kutoa kadi kwa wanachama wapya. Tunashukuru kwa mapokezi makubwa. Na leo ndio tumezindua zoezi la kwenda kwenye ngazi za mawilaya katika wilaya zote 11 za Zanzibar. Tumeanzia hapa mkoani, tunakwenda wilaya zote kwanza kuandikisha wanachama waliokuwepo ambao tayari wamesema wanaingia ACT Wazalendo, wanachama 125,000, ambapo Pemba kuna wanachama 84,000, Unguja kuna wanachama 41,000, au ni ambao wamejitokeza kwamba wao wanahitaji kadi.
Na tuna wanachama wapya kwa ujumla Zanzibar nzima, wale ambao wameingia umri wa miaka 21, wanachama 20,000. Wote tunaanza kazi hiyo sasa, na ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumeikamilisha. Nawashukuru sana kwamba wilaya zote wametupokea. Juzi tulikuwa Unguja, tumetoa kadi kwa viongozi wa wilaya zote za Unguja. Majimbo yote 54 yametupokea na wadi zote 101 zimetupokea. Viongozi wote wa wilaya zote na majimbo yote sasa hivi ni wanachama wa ACT Wazalendo. Tunawashukuru sana kwa heshima hiyo. Na uongozi wa matawi yote, jumla ya matawi 675, nimeelezwa wote tayari wamejiorodhesha, na ndiyo kazi hii ambayo tunaenda kuifanya kushuka chini mpaka tuwakamilishe wote waingie ACT Wazalendo. Sasa ni nani kama ACT Wazalendo Zanzibar? Kuna mwingine? Kilichobakia ni kujiimarisha zaidi. Tunajua kuna njama, tunajua kuna mikakati inapangwa, lakini jana niliwaambia watu wa Gombani kwamba huko nyuma inawezekana Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa mitihani yake kupima uthabiti wetu, na Mwenyezi Mungu inawezekana ametuelekeza sasa kwamba tunakwenda kuchukua serikali kupitia jahazi hili, na inshallah tutachukua serikali kupitia jahazi hili. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Shusha tanga, safari.
Pandisha tanga,
Shusha tanga, safari.
pandisha tanga.